Pamoja tunashiriki kutekeleza zoezi maalum lililopewa jina la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Teachers Mobile Clinic. Comrade Mwenyekiti, zoezi hili maalum ni matokeo ya kufanyika kwa ziara ya kwanza iliyofanyika tarehe 13 Oktoba mwaka 2024 katika jiji la Mwanza, ikihusisha maafisa utumishi kutoka Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora pamoja na viongozi wa Chama cha Walimu Tanzania makao makuu. Katika ziara hiyo ambayo ilikuwa na siku moja tu, ililenga kukutana na walimu wenye changamoto mbalimbali za kiutumishi, kusikiliza kero zao na kuzipatia ufumbuzi. Comrade Mwenyekiti, kutokana na kufanyika kwa ziara hiyo, yafuatayo yalibainika. Moja, uwepo wa idadi kubwa ya walimu wenye changamoto za kiutumishi ambazo ufumbuzi wake ni lazima ahusike mwajiri mkuu, yaani Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Hivyo basi, ili mwalimu apate huduma hii ni lazima asafiri kwenda Dodoma ambapo ni gharama kubwa. Walimu wengi wanalazimika kubaki vituoni na changamoto zao bila kuzipatia ufumbuzi. Mbili, uwepo wa walimu wengi ambao walistahili kupanda vyeo, hasa zoezi la vyeo mserereko lililofanywa na Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa kuhusisha walimu wote nchini. Kutokupanda vyeo kwa walimu hawa kumetokana na makosa yaliyofanywa na waajiri wao kwa kutokuzingatia maelekezo na miongozo iliyotolewa. Tatu, baadhi ya waajiri kuficha taarifa za uwepo wa walimu walio na changamoto za kiutumishi na hivyo kuiaminisha Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kuwa walimu wote waliostahili wamehudumiwa na kupata stahiki zao. Comrade Mwenyekiti, kutokana na matokeo hayo yalipelekea Chama cha Walimu Tanzania kupeleka maombi rasmi serikalini kuiomba serikali iandae mpango wa maksudi ambao maafisa wake katika wizara mtambuka zinazohusiana na ajira ya mwalimu kutoka ofisini makao makuu Mtumba, Dodoma kwenda ngazi ya mikoa ili kuwapa nafuu walimu wenye changamoto za kiutumishi kuweza kufika makao makuu ya mikoa yao na kupatiwa huduma One Stop Center. Serikali iliidhinisha maombi hayo na hivyo kuundwa kwa timu ya maafisa kikosi kazi kwa kuhusisha maafisa kutoka Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Ofisi ya Rais Tume ya Utumishi wa Walimu, huku mratibu mkuu akiwa ni Chama cha Walimu Tanzania kwa kuridhia kubeba gharama zote za zoezi hilo. Comrade Mwenyekiti, kikosi kazi hiki baada ya kukamilika kwa hadidu za rejea kilianza kazi kikiwa na lengo la kuifikia mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Kazi hii ilipangwa kutekelezeka katika awamu tano kama ifuatavyo. Awamu ya kwanza ambayo ilitekelezwa mwezi Novemba 2024 ilihusisha mikoa minne ya Kagera, Kigoma, Katavi na Rukwa. Awamu ya pili ilitekelezwa mwezi Desemba mwaka 2024 ikihusisha mikoa ya Dar es Salaam na Pwani. Awamu ya tatu ilitekelezwa mwezi Januari 2025 ikihusisha mikoa saba ya Lindi, Mtwara, Ruvuma, Njombe, Iringa, Songwe na Mbeya. Aidha, awamu ya nne na ya tano zitatekelezwa mwezi Februari na mwezi Machi mwaka 2025 kwa kuhusisha mikoa 13 iliyobaki, yaani Singida, Tabora, Shinyanga, Simiyu, Mara, Mwanza na Geita, Manyara, Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Morogoro na Dodoma. Comrade Mwenyekiti, licha ya zoezi hili kufanyika katika ngazi za makao makuu ya mikoa, walimu wengi wamejitokeza wakiwa na changamoto za kiutumishi. Takwimu zinaonyesha kuwa katika mikoa 13 ambayo zoezi hili limefanyika, jumla ya walimu 11,714 Wamejitokeza mbele ya timu hiyo kuwasilisha changamoto zao. Idadi hii kubwa ya walimu wanaojitokeza katika zoezi hili imetupatia tafsiri chache katika dhana ya utumishi wa umma. Tafsiri hizo zinaweza kuelezewa ifuatavyo. Moja, walimu wengi wanazo changamoto nyingi za kiutumishi ambazo zilistahili kupatiwa ufumbuzi katika mamlaka zao za mwajiri ngazi ya halmashauri, lakini haikufanyika hivyo. Mbili, ni uthibitisho kuwa wapo baadhi ya maafisa katika utumishi wa umma waliopewa dhamana hasa katika mamlaka ya mwajiri hawakufanya wajibu wao sahihi, ama kwa uzembe ama kwa makusudi, na hivyo kusababisha uwepo wa changamoto nyingi kwa walimu. Tatu, walimu wanayo imani kubwa kwa timu hiyo chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa changamoto zao zote zinapatiwa ufumbuzi wa kudumu. Comrade Mwenyekiti, kutokana na utekelezaji wa zoezi hili katika awamu ya kwanza, ya pili na ya tatu, ukiachilia ufumbuzi wa changamoto za kiutumishi zinazomgusa mwalimu mmoja mmoja, zipo changamoto ambazo zimebainika kuwa na mfanano katika mikoa yote. Changamoto hizo ni pamoja na uwepo wa madai mengi ya walimu ya malimbikizo ya mishahara ambayo waajiri hawajaingiza kwenye mifumo, licha ya walimu hao kuyawasilisha kwa mwajiri na kujaza fomu maalum ya madai, salary arrears claim form. Mbili, uwepo wa walimu wengi walioajiriwa mwaka 2005 kurudi nyuma ambao hawajajiendeleza kielimu na kubadili muundo wao wa utumishi, lakini hadi sasa hawajafikia vyeo vyao vya ukomo katika muundo wao wa kiutumishi. Tatu, uwepo wa walimu wengi wa ajira ya mwaka 2012, 2013 na 2014 ambao wameathirika katika upandaji wa vyeo na hata uchambuzi wa awali uliofanywa na serikali wenye kuhusisha vyeo msawazo, kundi hili la walimu halikuguswa. Nne, uwepo wa walimu wengi waliojiendeleza kielimu na kuwasilisha barua zao za maombi ya kubadilishiwa muundo wa utumishi, lakini waajiri wao hawakufanya hivyo kwa wakati, na hivyo mabadiliko hayo ambayo hayakufanywa kwa wakati yameathiri walimu katika upandaji vyeo. Hali hii imewaumiza walimu hao na kuona kama kujiendeleza kwao kielimu ni adhabu badala ya kuleta tija kwao. Tano, uwepo wa walimu wengi wenye madai yasiyo ya mishahara ambayo hayajalipwa kwa muda mrefu, miaka 2 hadi 5. Madai haya yanahusu nauli za likizo, madai ya posho za uhamisho, matibabu na kadhalika. Sita, uwepo wa walimu wastaafu ambao malipo yao ya pensheni yamelipwa kwa upungufu kutokana na waajiri kutokupeleka michango na tozo katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Saba, uwepo wa tofauti za utekelezaji wa nyaraka na miongozo ya serikali inayohusu utumishi wa umma kati ya halmashauri moja na nyingine, wakati waraka ni ule ule. Hali hii inasababisha uwepo wa double standard katika huduma kwa walimu, ukizingatia watumishi hawa wote wapo katika utumishi wa umma. Comrade Mwenyekiti, na taarifa hiyo, Chama cha Walimu kimewasilisha mapendekezo yake kwa serikali ili yafanyiwe kazi. Serikali ione utaratibu sasa wa kumruhusu mwalimu aliyepo masomoni akijiendeleza kitaaluma katika kada husika ya ualimu kupewa nafasi ya kupanda cheo ikiwa amekidhi kigezo cha muda aliyotumikia cheo chake. Hii ni kwa sababu taaluma anayojiendeleza mwalimu ni sehemu ya kuongeza maarifa kwa lengo la kuongeza tija kwenye utumishi wake wa umma. Aidha, kitendo hiki ni cha kwenda masomoni kipo kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma katika kumjengea uwezo zaidi mtumishi. Comrade Mwenyekiti, napenda kuwaalika wajumbe wa Baraza la Taifa la Chama cha Walimu Tanzania kushiriki katika kikao chetu cha kawaida. Ndugu wajumbe wa kikao hiki, ni imani yetu kuwa Kwa kipindi cha mwaka mmoja mmeuona utulivu wa chama na mambo machache yaliyofanyika mazuri kwa ustawi wa chama na wanachama. Hivyo ni rai yetu kwenu wajumbe kutumia muda wetu vizuri kujadili ajenda zitakazowasilishwa huku tukizingatia kipaumbele kilichopo mbele yetu ni uchaguzi na huduma kwa wanachama. Comrade Mwenyekiti, mimi binafsi na watendaji wenzangu naomba tutumie nafasi hii kuwatakia heri wajumbe wote wa kikao hiki tunapoelekea katika kipindi cha uchaguzi. Ikawe heri kwenu kwa kuzingatia katiba na kanuni zetu za chama. Comrade Mwenyekiti, Chama cha Walimu Tanzania tunayo imani kubwa na utendaji kazi wa Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa dhamana walionayo ya kurejesha matumaini yaliyopotea kwa walimu, kurejesha morali ya kazi, kurejesha furaha katika utumishi wa umma kwa kuzipatia fumbuzi changamoto za walimu. Mwisho, Comrade Mwenyekiti, tunapenda kuchukua fursa hii kwa mara nyingine tena kukushukuru wewe binafsi kwa kuendelea kuyatenda majukumu yako.
CWT, wajibu na haki. CWT, wajibu na haki.